Allahumma ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Thumma amma ba'd. Ndugu zangu, kwanza kabisa tunaposema al-ukhuwatul islamiyya, udugu wa Uislamu, kipi cha kwanza kinaingia katika fikra zetu? Tunaelewa nini tunaposikia udugu wa Kiislamu ama udugu wa Uislamu? Sisi tunaelewa nini? Udugu wa Uislamu ni mafungamano ama mahusiano ambayo ni makubwa sana mbele za Allah. Ni mahusiano ambayo yanasimama juu ya kumcha Allah, ucha Mungu, lakini pia yanasimama juu ya al-imanu billahi subhanahu wa ta'ala, juu ya kumwamini Allah tabaraka wa ta'ala. Udugu wa Uislamu. Udugu wa Uislamu ni neema kubwa sana katika neema nyingi ambazo Allah tabaraka wa ta'ala manna alaina, ametuneemesha hizo neema ama amezineemesha juu yetu. Uislamu, udugu wa Uislamu ni katika neema hizo kubwa. Anasema Allah katika Suratu Ali Imran aya nambari 103, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daan fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Na kumbukeni neema za Allah juu yenu. Kumbukeni hilo enyi Waislamu. Yani hapa Allah anatukumbusha, lakini anatutaka tuendelee kukumbuka hili tusije tukasahau katika maisha yetu haya ya dunia. Wadhkuru ni'matallahi alaykum, mkumbuke nini? Kumbukeni neema ya Allah juu yenu ninyi wanadamu ama ninyi Waislamu. Idh, pale ambapo kuntum a'daan, mlikuwa ninyi ni maadui. Fa'alafa baina qulubikum, mlikuwa maadui. Hapa Allah anawazungumzia Waarabu kabla alislam, walivyokuwa kabla ya Uislamu, walikuwa ni maadui hasa, walikuwa ni maadui kiasi kwamba wanauana, mapigano hayaishi kila leo. Allah anataja idh kuntum a'daan, pindi mlipokuwa ninyi ni maadui. Fa'alafa baina qulubikum, na Allah akazioanisha baina ya nyoyo zenu. Nyoyo zenu Allah akazioanisha, akazipatanisha, akazifanya zizoeane na zifahamiane. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, nanyi mkawa kwa neema yake hiyo Allah mkawa ni ndugu moja. Kwa neema hiyo ambayo imewatoa kwenye uadui mkawa ni ndugu moja. Neema gani? Ni neema ya Uislamu. Kabla al-Islam watu walikuwa maadui. Kabla ya Uislamu watu walikuwa hawana ustaarabu wowote wa kuishi kama wanadamu, watu wa kabila moja, watu wa mji mmoja, watu wa nchi moja. Hawakuwa na utamaduni huo, na hili lipo mpaka kesho kiyama. Mtu yoyote ama watu wa aina yoyote popote watakapokuwa, wakikosa Uislamu hawatoweza kuwa na ustaarabu wa aina yoyote. Hawatakuwa na ustaarabu wa kuhurumiana, kupendana, kukimbiliana katika raha na shida. Hawatakuwa na ustaarabu huo. Lakini ustaarabu huu unapatikana katika Uislamu. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, Allah ndio anasema ninyi mkawa mkabadilika kutoka katika hali ile na kuja katika hali nyingine kabisa, mkawa ni ndugu moja moja. Na hii ni kutokana na neema ya Uislamu. Allah anataja fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Udugu huu na namna hii ambayo Allah anaitaja sehemu hii katika aya hii, hakuna katika dini yeyote miongoni mwa dini za hapa duniani, wala hakuna sehemu yoyote, kundi, madhehebu yoyote ile hapa duniani, hakuna kitu kinachoitwa udugu, na udugu huo ukatajwa kwa ladha na utamu wa namna hii. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, mkawa ninyi kwa neema hiyo Ya Uislamu mkawa ni ndugu. Hakuna madhehebu, hakuna dini ambayo au hakuna sehemu yoyote ambayo inakuja unatajwa udugu katika ladha na utamu wa namna hii, isipokuwa hili linapatikana katika Uislamu. Na hii inaonesha ni namna gani jambo hili ambalo tumekaa leo tunalizungumzia, al-ukhuwatul islamiyya, udugu wa Uislamu, namna gani ulivyokuwa na nafasi kubwa sana mbele za Allah tabaraka wa taala, ni namna gani na ni kwa kiasi gani kwetu sisi imekuwa ni neema ambayo inapaswa tuizingatie na tuichunge katika maisha yetu. Lakini si hivyo, ahlul ilmi, wanazuoni baadhi yao wanaona kwamba mafungamano yanayowafanya watu wakutane katika dini yao kama hivi dini ya Uislamu, mafungamano haya aqwa minan nasab, ni mafungamano makubwa sana kuliko nasabu. Mafungamano ya udugu, ukoo hayalinganishwi na mafungamano ya dini. Mafungamano ya dini ni mafungamano makubwa sana. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama alipoamrishwa kufanya hijra kutoka Maka kuelekea Madina, jambo la kwanza alilolifanya pale katika mji wa Madina, akha baina almuhajirina wal ansar, aliunga udugu. Alifanyaje? Aliunga udugu baina ya muhajirin na maansar, aliwafanya wawe ndugu moja. Ndio hapa wakasema udugu ama mafungamano, udugu unaopatikana katika dini ya Uislamu una nguvu kubwa sana na ni mkubwa kuliko udugu wa nasabu. Na ilivyo na ndivyo uhakika, jamii yeyote ama jamii ya Kiislamu haiwezi ikasimama kusimama ambako vile ambavyo Allah ameamrisha kusimama kwa usahihi, ikaishi vizuri katika mapenzi baina yao, kusaidiana na kukimbiliana katika shida na raha, jamii ya Kiislamu haiwezi ikafikia huko, ama jamii yoyote haiwezi ikafikia katika hali hiyo watu wakaishi vizuri, isipokuwa papatikane mambo makuu mawili: al-iman wal-ukhuwa, imani na udugu. Vitu hivi viwili ndivyo vitafanya jamii ikaishi kwa namna nzuri ya maelewano na mapenzi. Hivi vitu viwili. Kwa hiyo lazima tukumbushane kuhusiana na jambo hili la al-ukhuwatul islamia, kama ambavyo leo tuko hapa katika kulitekeleza hilo. Na Allah tabaraka wa taala ameamrisha udugu huu. Allah ameamrisha udugu huu, mbali na kutuambia tukumbuke kuwa ni neema, lakini ametuamrisha juu ya udugu huu na ameufunga udugu huu kwake yeye mwenyewe Allah tabaraka wa taala, akisema katika maneno yake, innamal mu'minuna ikhwatun, hakika ya waumini wote ni ndugu. Innamal mu'minuna ikhwa. Watu wa lugha wanafahamu inapokuja innama, innama ni kitu gani, ina maana gani innama? Allah hapa anafunga al-iman wal-ukhuwa, al-ukhuwa wal-iman, anafungamanisha hivi viwili. Innamal mu'minuna ikhwa, hakika ya waumini ni ndugu. Yani hakuna muumini, hawawi waumini isipokuwa wanatakiwa wawe ni ndugu moja. Si tumeelewana? Allah analifunga jambo hili kwake yeye mwenyewe, anasema innamal mu'minuna ikhwa, kwa maana popote atakapokuwa, maadamu ni muumini ni Muislam, basi na mwenzie kama pia ni Muislam ni muumini, wote ni ndugu moja, iwe katika mashariki ya ardhi au magharibi yake, bila ya kuangalia umbali wala rangi, popote atakapokuwa. Innamal mu'minuna ikhwa, hakika ya waumini wote ni ndugu. Ndio tuko hapa tumefika. Kuna wengine kama mimi ndo mara ya kwanza kufika maeneo haya, Lakini nimekutana na ndugu zangu Waislamu. Innamal mu'minuna ikhwa, hakika ya waumini wote ni ndugu. Na Mtume sallam katika hadithi sahihi akasema almuslim akhul muslim, Muislamu ndugu yake ni nani? Sasa katika aya hii pia tunamuona Allah tabaraka wa taala anajalia ya kwamba alwasfu alakmal lilmu'minin, sifa ya ukamilifu kwa waumini ama Waislamu inapatikana vipi? Bil ukhuwa, kwa udugu. Kwa hiyo tutakapokuwa sisi ni Waislamu, basi tutakuwa tumepata sifa ya ukamilifu.